Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu, ni wakati mwingine ambao umetupa nafasi, wanawake, wanaume, watoto, vijana kwa mabinti wako hapa. Hawana shauku ya kuniona mimi, maana mimi ni mwanadamu tu, na tena ni mwanadamu asiye na akili, kwa sababu kuna nyakati ninakukosea, ninawaza upuuzi mbele zako, lakini najua watoto wako hawa shauku yao wanatamani kusikia kutoka kwako. Yesu Kristo, ninakualika sasa. Ninaalika nuru yako, ninaalika uwezo wako, ninaalika nguvu zako. Sitamani kuwa mwanasiasa, wala Bwana sijabeba habari za usomi wangu, bali ninajua umeweka neno moja tu ndani yangu kwa habari ya uzima wa milele na kuwakumbusha watu hawa ya kwamba wakuamini wewe. Karibu sasa Mungu upate kutufundisha. Karibu sasa Bwana upate kutuelekeza. Karibu Mungu upate kutufunulia na mapenzi yako kwa jina la Yesu. Ni nani awezaye kuzuia injili hii? Nani awezaye kuzuia mapenzi yako? Je, ni mchawi? Je, ni chifu wa anga? Je, ni malikia wa pwani ama malikia wa bahari? Hayupo hata sasa. Maana kama ilivyoandikwa katika Warumi 16:20 ya kwamba naye Mungu amani atamseta shetani chini ya miguu yenu. Ndivyo Bwana umemseta shetani, umemseta Yezebeli, umewaseta mapepo, majini, umewaseta falme na mamlaka zote za giza, hazina mamlaka. Ni wakati ambao Yesu ninafunga anga na ardhi na ninaruhusu sasa sauti yako ikapate kuzungumza pamoja na watoto wako katika jina la Yesu. Nitie nguvu Bwana, watume malaika wako wanitegemeze kama Musa alivyotegemezwa hata Israeli wakashinda, ndivyo nami e Bwana unavyokwenda kunitegemeza na hata shetani akapate kushindwa na nguvu zake. Ninakubariki maana utatufunulia na maandiko ili tupate kuelewa kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Ndiyo, naomba nikusomee maandiko ya Mungu halafu sasa nikakueleze habari ya kila ambacho Yesu anataka uweze kukifahamu. Nitasoma maandiko mawili katika kitabu cha Kolosai sura ya kwanza na mstari wa 13. Naomba nisikize tu vizuri kwa sababu ninatamani nikueleze habari za ufalme wa Mungu. Wakolosai sura ya kwanza na mstari wa 13, Biblia inasema, naye alituokoa na nguvu za giza. Ninajua Biblia yako imesema alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ninaomba nirudie tena. Naye alituokoa na nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Nimalizie kwa kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3 na mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 8. Maandiko yanasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Naomba nirudie tena. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu au mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Sema amen. Sasa ninaomba unisikilize nikwambie habari za ufalme wa Mungu. Sema habari za ufalme wa Mungu. Ndiyo, nimekusomea maandiko katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza na mstari wa 13. Tunaona mtumishi wa Mungu Paulo aliufahamu uweza wa Mungu aliyotenda kupitia Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mimi ninaomba nitambulishe kwako huyu Yesu ni nani katikati ya maisha yetu, amefanya nini, ana uwezo wa kufanya nini, na ili uwe naye ndani yako unatakiwa kufanya nini. Na mtu yeyote wa Mkihanga, yeyote mwanadamu aliyeko hapa Kangoma ama Mbunda ama Muleba, ni sharti amwamini Yesu peke yake ili awe salama. Nje na Yesu hakuna usalama. Sikiliza nikwambie, imeandikwa katika Yohana sura ya 16 ya kwamba Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani? Nisikilize, hata kama unafundishwa na dini yako ya kwamba Yesu ni nabii, hata kama unaambiwa na dini yako ya kwamba Yesu sio Mungu wala sio mwana wa Mungu, lakini hauwezi ukatangua neno la Bwana ya kwamba Yesu ni Mungu kamili aliyethibitishwa na mbingu kuwaokoa wanadamu wote wenye mwili. Na hivyo ninamnena Yesu kwa mamlaka yote kama Mungu mwenye uweza, kama Mungu mwenye mamlaka, kama Mungu mwenye nguvu. Na ndio maana niko hapa kwa jina la Bwana, na ninataka kusema Yesu ana mamlaka dhidi ya wachawi wa Kangoma, ana mamlaka dhidi ya wagonga wa Kangoma, ana mamlaka kuliko misukule ya Kangoma, ana mamlaka kuliko gamboshi ya Kangoma. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, hatikiswi na nguvu za giza. Yeye Mungu amesimama kama alivyo, wala hayumbishwi. Nasikiza nikwambie, mahali popote alipo mtu wa Mungu aliyembeba Yesu kweli, wachawi wanaelewa kuna mtu ameingia wa tofauti hapa. Na kama hutaki kuamini, sikiza, hakuna mchawi anayeweza kuzuia injili hii. Hakuna mganga anayeweza kuzuia kazi hii ya Bwana. Nimepata historia kidogo ya Kangoma, nikajua ni sehemu ambapo wachawi walikuwa wanamiliki na wengine machifu walisumbua sana watu. Lakini nisikize, sasa imekuja nguvu ya ajabu ambayo inapaswa kumiliki kuliko machifu, kuliko waganga, kuliko wachawi, kuliko Lucifer. Hata shetani mwenyewe anaelewa ya kwamba yuko Yesu wa Nazareti aliye hai, anayemiliki, atakayemiliki, aliyemiliki tangu zamani na hata sasa anamiliki. Sema amina kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninamtambulisha kwako Yesu wa ajabu sana. Nilipomjua Yesu jamani, nilifanikiwa kuwa na raha ya ajabu. Nilipokuwa na Yesu, magonjwa kule, nakwambia hata wachawi waliponitafuta kwenye darubini zao walikutana na Yesu, wakasema unaenda wapi? Mimi ndo namlinda mtumishi Baraka, unaenda wapi? Tunapokuwa hatulindwi na tunguli, hatulindwi na hilizi, hatulindwi na vibuyu, tunalindwa na jina la Yesu peke yake. Sema haleluya kwa jina la Yesu. Yamkini unaweza usielewe ninachokizungumza, kwa sababu ninajua kuna mabwana machifu wanajitambulisha wanatawala katika anga. Sikiliza, kuna mwanaume anatawala Bwana. Yeye akitawala maisha yako, dhambi haitatawala. Yeye akitawala maisha yako, utakuwa na amani kwenye ndoa yako. Yeye akitawala maisha yako, utakuwa na ujana mwema. Yeye akitawala, ubibi wako utakuwa mwema, ubabu wako mwema, wenyekiti wako mwema, udiwani wako mwema, urais wako mwema. Yeye akitawala, Tanzania itakuwa njema. Sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya. Jamani, tikisa mkono, sema haleluya, haleluya. Ni mfalme Yesu, ni mfalme Yesu, ni mfalme Yesu. Hata rais anamhitaji, hata waziri anamhitaji, hata mbunge anamhitaji. Ndio maana wana fedha lakini wanalia, ndio maana wana magari lakini hawana amani, ndio maana wana vyote lakini hawana Yesu. Usipokuwa na Yesu ni kazi bure. Mpokee Yesu leo ili uwe salama. Mwamini Yesu leo ili uwe salama. Mkubali Yesu leo. Haleluya. Saa ya wokovu ni sasa. Na mtumishi wa Mungu, mimi nikwambie tu, kuna nyakati tutakuja kufanya msako kuipindua tu hii Kangoma. Na mimi namwomba Mungu tu, nyakati tutakapokuja, hatutakuja kwa ajili ya injili, tutakuja kwa ajili ya maombi. Tena maombi hadharani, ni majeshi majeshi. Fukua wachawi wote, fukua waganga wote. Tunamtaka mchawi aanguke mbele yetu, aanguke mbele yetu, aanguke mbele yetu. Maana Yesu ni mfalme, Yesu ni muweza wa yote, Yesu ni kiboko ya wachawi, Yesu ni kiboko ya majini. Wafuga majini wote ninatandika kiboko cha jina Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Alituokoa katika nguvu za giza. Kazi ya kwanza aliyoifanya Yesu, mwanadamu kwa asili alimilikiwa na shetani. Baada ya kuasi tu mwanadamu akawa miliki ya shetani. Lakini Yesu akasema ya kwamba Mungu, ninaomba nipate nafasi ya kwenda duniani nikamwokoe mwanadamu. Ndipo sasa Yesu akaja. Biblia inasema ya kwamba alipokuja alifanya jambo moja tu, wala hakuja ili tuwe na magari, wala hakuja ili tuwe na majumba, wala hakuja ili tuendeshe helikopta. Alikuja kutuhamisha, alikuja kutuhamisha, alikuja kutuhamisha, maana tulimilikiwa na wachawi. Wachawi walitukalia, lakini sasa tunawakalia wao, tunawakalia wao, maana alituhamisha akatupa mamlaka ya kimbingu. Yesu atukuzwe sana. Yesu ahimidiwe milele. Nitampenda Yesu maisha yangu yote. Niondolee vyote, lakini niachie Yesu peke yake. Biblia inasema katika Kolosai 1:13 ya kwamba Yesu alituhamisha, alituondoa katika ufalme wa giza. Kumbe kuna ufalme wa giza unaomiliki katika dunia, unaomiliki Kangoma, unaomiliki maisha ya wengi, unaomiliki maisha ya mama, baba, kijana, hata watoto. Lakini kazi ya Yesu ya kwanza ni kumhamisha mtu. Anapomhamisha mtu, anatoka katika ufalme wa giza, anamwingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ufalme usioweza kutikiswa, ufalme usioweza kuhamishwa, ufalme unaolindwa kuliko hata rais anayelindwa. Ngoja nikwambie kitu cha ajabu. Siku moja Mungu akanifunulia kitu cha ajabu sana. Akanionyesha ulinzi nilio nao, mtumishi wa Mungu. Nikaona majeshi, majeshi ya wanajeshi wenye silaha za kila namna, msafara, vikosi vikosi vimenizunguka vinanilinda. Nisikize, unaweza kazani msafara wa rais unafikia msafara wa watumishi wa Mungu wanaolindwa. Sisi tunalindwa kuliko mwanadamu yoyote hapa duniani. Hata Trump akasome, hata Putin akasome, hata rais yoyote wa dunia akasome, akasome. Sikiliza, magari haijawahi mlinda mtu, risasi haijawahi mlinda mtu, magobole haijawahi mlinda mtu. Ulinzi kamili unapatikana ndani ya Yesu peke yake, hakuna mahali pengine, wala mganga hawezi akamlinda mtu. Hakuna mganga anayeweza kumlinda mtu. Si ulienda kwake akakufungia hilizi, lakini kumbe mle kwenye hilizi alikuwekea nywele za watu. Kwa hiyo unalindwa na nywele. Si umechanjwa chale, unasema ngoja niende kwa mtaalamu. Mtaalamu wanawaita wataalamu. Nisikize, hao sio wataalamu. Mtaalamu ni mmoja, anaitwa Yesu. Yeye ndiye mtaalamu, yeye ndiye daktari. Yesu anaponya, anafanya operesheni isiyoonekana. Tunapoenda hospitalini, tunafanyiwa operesheni ambazo zinaacha madonda na makovu kwenye miili yetu. Lakini uponyaji wa Yesu, Yesu ana hospitali Bwana. Yaani akikuingiza hapo, anatoa kila nyama ulizolishwa, anatoa kila uchafu uliolishwa, anatoa kila, na hauwezi ukakuta alama, ila unajikuta mzima. Sema amina kwa jina la Yesu. Yesu ndiye daktari bingwa. Mganga wako anakudanganya. Mganga ni mchawi kama alivyo mchawi mwingine. Kazi ya mchawi ni kutega, lakini kazi ya mganga ni kutegua kilichotegwa na mchawi. Lakini wote wamesoma kozi moja. Hawa mabwana wanaanza kwa ushirikina. Hiyo ndiyo ngazi ya chini ya nguvu za giza. Wakitoka kwenye ushirikina wanakuja kwenye uchawi, wanaenda kwenye uganga. Uganga huu na mchawi anajifunza. Wachawi ni wengi, hata Kangoma wapo, lakini tunakwenda kuwaua kwa majeshi ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hawatatawala maisha yetu, hawatatawala biashara yetu, hawatatawala watoto wetu, hawatatawala waume zetu. Tutawatawala wenyewe kwa mamlaka ya jina la Yesu, maana tumehamishwa. Usiogope mwana wa Mungu. Nina shauri moja tu, uwe na Yesu kamili ndani yako. Ninamzungumza Yesu kamili, maana unaweza ukawa na Yesu nusu. Ndio maana bado uko kanisani, lakini bado unalimishwa majaruba. Ninaagiza watu wa Mkihanga na wachawi wa Mkihanga, nisikizeni niwape amri. Yeyote ambaye anasema ana dini, yeyote anayesema anaenda kanisani, hata kama awe mzee wa kanisa, nisikizeni wachawi, njooni mchukue kama ana maisha ya janja janja, mkamlimisha majaruba. Ninaagiza hivi, hata kama ni diwani, Kama ana maisha ya janja janja, ninaruhusu majeshi ya mashetani yakakulimishe na kubebesha madebe ukavune mpunga. Wewe hujaamua kuwa na Yesu kamili. Yesu anawalinda waliokubali kuwa naye kabisa. Yesu anawalinda wale wanaompenda. Mahali fulani anasema ninawapenda wale wanipendao, wale wanipendao, sio wanaoenda kanisani tu halafu hawaishi kama anavyotaka. Nisikize, dini yako haiwezi kukusaidia bila kuwa na Yesu kamili. Zebu lako haliwezi kukusaidia. Ndio maana hata sasa una dini lakini unafuga majini matatu. Hakuna jini zuri wala baya. Acha ujinga. Oni naliagiza linaenda kuninunulia pipi jini. Yaani wengine tunafuga nguruwe tule kitimoto, unafuga jini, utakula hilo? Tunafuga mbuzi wale pale, wewe unafuga jini. Anaanza mshirikina, anakuja mchawi, mganga, anakuja mtu anayemiliki mfuga majini, halafu baadaye ngazi inayofuata ni mtengeneza majini. Na watu hawa nilikuwa nafuatilia, wanafanyaga hivi, wanasafirishaga majini hata kupitia kucha zao. Na hata wachawi tunajua ujanja wao. Wachawi pia wana usafiri wao. Wengine wanapanda fisi, kama vile ambavyo mtu anaweza akatembea kwa mguu. Kuna usafiri wa kawaida hata kwa wachawi. Wengine wanapanda ungo. Nikagundua ungo ni usafiri wa kitoto sana, kumbe kwa wachawi. Yaani ungo unachelewa. Lakini kuna usafiri wa haraka. Kuna kitu kimoja kinaitwa kijiko. Unakiona kijiko cha kulia wale? Wanakitumia. Mtafute mchawi mmoja atakwambia. Wana vijiko. Kile kijiko kinanunuliwa mamilioni. Ndio maana waganga ni matapeli. Hebu fikiria, mganga anaagua, ni muda mrefu anafanya hiyo kazi, fedha huwa anapeleka wapi? Mbona hana jumba? Angalia kakijumba kake kaduku. Na mmoja kati ya watu ambao wangekuwa na fedha sana ni waganga. Lakini unajua zinaenda wapi? Wanapopata zile fedha wanazitumia kwenda kununua vifaa vya kufanyia kazi ulimwengu wa roho. Na ndio hivyo vijiko, na ndio hivyo vioo. Hayo macho ya mtoto mdogo hayo ni darubini wanazozitumia kutazama matukio ili akuone nyumbani kwako, anatumia macho ya mtoto mchanga. Ndio maana kikawaida mnaelewa kabisa ya kwamba mtoto mchanga wakati mwingine ana uwezo wa kuona mambo yasiyoonekana, kwa sababu huyu mtoto mchanga pia ni chakula cha wachawi. Kuna watu wanalala wanaota nyama, wanakula nyama. Anaota anakula nyama, pengine na watu wasiojulikana, anakula nyama. Anapoamka anajikuta tumbo linauma. Anapoamka anajikuta kuna kitu kimeingia. Yaani wao wanataka kukutengenezea picha ya kwamba ionekane unakula nyama, lakini unakula nyama ya mtu. Na hata ukienda uchawini, wao vigoda vyao ni watu, misukule. Unaweza ukakiona kigoda kwa mara ya kwanza, lakini ukifunuliwa unakuta umemkalia mtu ameinama hivi. Ndio maana kuna watu hata Kangoma wameibiwa akili, wameibiwa ufahamu. Yaani kuna mtu anafuga misukule imo ndani. Mnamwona mtu amekufa kifo cha ghafla tu. Pa, nisikilizeni. Vifo vya ghafla sio mpango wa Mungu, ni mpango wa shetani. Ngoja niwafunulie kitu. Mtu yeyote akifa akakuuma kabisa na ukashangaa ukasikitika ukaona mbona imekuwa ghafla, yani mtu alikuwa anaenda zake amekatika tu papo kwa hapo pa, ujue kwamba huyo mtu amechukuliwa ulimwengu wa roho na wachawi. Na mara zote mtu anapokufa, hawa mabwana wanatumia viini macho tu, ni kama mazingaombwe tu, hawamchukuagi mtu mara moja. Mtu anakuwepo hapo, anakuwa nyuma ya mlango, yeye anawaita fulani njoni, fulani njoni mnisaidie. Wanafanya kazi ya kubadilisha ule mwili, wanauvika limti au limgomba, na ishara ya kukusaidia ya kwamba huyu mtu amekufa. Angalia, mtakapoweka jeneza pale, mtakuwa mnaona ama mbwa anakuja anaelekea pale kwenye jeneza, mkimfukuza analia kama kilio cha mwanadamu, halafu anarudi. Aidha yule mtu amemgeuza kuwa mbwa. Mtumishi wa Mungu ni shahidi huyu hapa. Siku moja akiwa kwenye maombi Kebumba, mchawi akaja akamwambia hivi, wewe Matiasi ndiye unajifanya kwamba umeokoka sana kwenye kijiji chetu hiki, tangu tuzaliwe hatujawahi ona mzaliwa wa humu anasalia humu, ni wewe wa kwanza. Alipotoka sukume mlango, angalia ni nani anayeongea. Jamaa akabadilika akawa mbwa mweupe akakimbia. Ndio maana kuna wakati unaona mbwa anakuja nyumbani kwako, unadhani ni mbwa, kumbe amekuja kukupeleleza, ni kapelelezi.
Kwa sababu mchawi anajifunza kubadilika maumbo. Kuna kitu kinachoitwa kubadilika maumbo. Anaweza akawa paka, anaweza akawa mbwa, anaweza akawa mende. Hivi karibuni kuna mama mmoja alikuja pale kanisani, mtoto wake yuko hoi bin taban. Anasema, mtumishi, ninaomba mnisaidie, nilikuwa nimelala na mtoto wangu, mara ghafla mimi nikaota ya kwamba mdoli unaninyea. Sasa alishangaa alipoendelea kuangalia ule mdoli ukabadilika ukawa paka. Sasa alipoamka akakuta mtoto wake amebadilika, amekuwa kama mdoli. Yaani ni mtoto lakini umbo lake limekuwa kama mdoli. Hapo ndipo akakimbia sasa. Na bahati nzuri ashukuriwe Mungu, alipita kanisani ile alikuwa anaenda kwa mganga. Na angeenda kwa mganga ndo angempoteza kabisa mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wanajifunza kubadilika maumbo, awe chochote, na hata wafuga majini ana uwezo wa kuliamuru jini liwe pete. Waogopeni sana watu ambao mnawaona wamevaa makanzu marefu halafu wana mapete makubwa makubwa hapo. Waogopeni sana. Mimi baada ya kuyajua maisha haya, baada ya kuzijua siri hizi, wanafahamu, wanaelewa ya kwamba pale ni moto ulao, hatuwezi tukasogea. Nakumbuka siku moja nikiwa nasafiri kutoka Dar es Salaam, nadhani nilikuwa nakuja Kagera, nimekaa kiti cha nyuma cha basi. Bwana mmoja alikuwa mbele. Yule bwana nilipomwangalia amevaa mapete. Yaepukeni sana ya mapete, utayaona yana macho macho, mara mekundu, mara ya bluu, mara ya njano. Hayo mapete ni mabaya kuliko hao watu wamejiunga na ufalme wa giza. Kama sio wafuga majini, kama sio mafrimason. Yani ghafla nilipitiwa na usingizi, nikaijiwa na ndoto fulani. Ilipokuja ile ndoto nikashangaa, ninamwona rafiki yangu mmoja, yani ni kama macho haya yanatoka, yanamtoka, macho yanatoka. Nikajua ni pete hizi alizozivaa huyu bwana sio njema. Ninakueleza mtu wa Mungu, kinga bora dhidi ya hayo yote ni Yesu peke yake. Sikiliza, walio na Yesu wanalala usingizi mnono, wanashangaa kumekucha. Lakini wewe usipokuwa na Yesu ukasema nilindwe kwa chale, wengine wamevikwa mpaka mahirizi viunoni, yani wamefungiwa mavitambaa meusi viunoni. Na watu wa Mungu mliookoka, epukeni kuwafunga watoto wenu hivyo vitu. Hata kama ni mabibi zenu wanawashauri eti mtoto tumfungie kaka kitambaa keusi sijui ni nini. Huo ni uchawi. Unajua yeyote asiyeokoka anamilikiwa na shetani tu, hata kama sio mchawi. Yeyote ambaye hajamwamini Mungu. Ndio maana nimekusomea andiko linasema atendaye dhambi ni wa nani? Atendaye dhambi ni wa nani? Yeyote anayefanya dhambi, iwe dhambi ya siri, iwe dhambi inayojulikana, iwe dhambi ya, yani afahamu yeye ni mali ya nani? Ya shetani. Ndio maana ukitaka umtikise mchawi ama umtikise shetani, achana na kitu kinachoitwa dhambi kabisa. Jitenge mbali na kitu kinachoitwa dhambi. Dhambi inampa uhalali shetani wa kukumiliki. Yaani hata kama uwe hujaota unapaa, lakini nataka nikwambie, asipokuwepo Mungu mahali popote, yupo shetani. Biblia inasema Bwana asipoulinda mji, waulindao wafanya nini? Ilizi yako inafanya kazi bure, matunguli yako yanafanya kazi bure. Yesu atusaidie. Yuko Yesu anayeweza kumhamisha mtu, kumtoa kwenye ufalme wa giza na kumwingiza katika ufalme usioweza kutikiswa. Na mimi mtu wa Kangoma nimekuletea Yesu huyu. Nisikize, sijaleta habari za mafuta ya upako wala chupi za upako wala sindiria za upako. Nimelileta jina la Yesu peke yake linatosha. Jina la Yesu peke yake linatosha. Jamani, jina la Yesu linafanya mambo ya ajabu. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwanza wauza upako ni wachawi, wako Freemason, wamejiunga kwenye vyama hivyo. Ndio maana fuatilia, ana maji yake ameandika kabisa, ana kiwanda chake. Hautakuta maji yake yanatengenezwa kwenye viwanda vingine. Ndio maana huwezi ukampelekea maji yako yabariki, atakupa ya kwake. Yale ya kwake ameyatengeneza anavyojua. Angekuja Mwamposa hapa Kangoma, watu wangekuwa mpaka wameshabomoa nyumba ya mtumishi wako juu ya paa. Unajua wanadamu wanasumbukia mambo ya kijinga kuliko mambo ya kweli. Nimegundua mwanadamu anataka kudanganywa kuliko kuambiwa ukweli. Ndio maana mema yamegeuzwa kuwa mabaya na mabaya yamegeuzwa kuwa mema.
Yaani kuna mtu hapa nikihubiri hivi anataka niwinde. Kwani mimi nimesema kitu gani? Sina kufundisha iliyo kweli. Nimekukosea nini? Lakini angekuja mtu anabwabwaja tu, pokea majumba yashuke kutoka wapi? Kuna store ya mbinguni huko? Nisikize, mbinguni hakuna kiwanda cha magari, acha uhuni. Mimi kuja na kujua huyu dada leo amekula dagaa asubuhi, sio unabii. Yaani watu wanadanganywa tu. Akija, jana mama yako alikupiga kofi. Amina baba, ni kweli. Anapiga na magoti analiabudu linabii. Watu wanatoa mpaka sadaka za kujimaliza. Mimi nilikuwa pale da, ninaona watu wanatoka Mbagala mbali, wanaenda Kawe. Anaenda na nauli yake kwamba ninaenda kusali nitarudi. Na watu hawa waliojiunga na manabii hawaambiliki. Yaani waambie watakuona wewe ndio umepotea, sio wao. Mara ya kwanza nimeanza kuhubiri injili ya mtandao, nilikutana na wakala wa Mwamposa na kuambia, alikuja akanisagia kunguni, akasema ninakulaani kwa jina la baba yangu, ninakulaani unamnena masiwa Bwana. Na tena anachukua Biblia, imeandikwa usimguse masiwa Bwana. Mimi nikasubiria hizo laana zije, mpaka leo sijawahi ziona. Nikazani sasa ndo nitakuwa chizi sasa. Kumbe nikazidi kuwa chizi ndani ya Yesu. Kumbe ndo nikazidi kumpenda Yesu. Sema haleluya kwa jina la Yesu. Msiwaogope hao, maana tunaye Bwana mkuu kuliko wao. Elisha akasema aliye upande wetu ni mkuu kuliko wale walio upande ule. Shetani hana kitu kwetu. Tunamwamuru shetani kaa chini, anakaa chini. Nyanyuka tembea, anatembea. Simama piga gwaride, shetani anafanya ki, ki na anatetemeka. Kwa nini? Tuna Yesu wa Nazareti aliye hai. Haleluya. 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 Unaitaka mamlaka hiyo? Haiji hivi hivi. Inahitaji kuacha dhambi. Na huu ndio mchakato mgumu sana kwa wanadamu. Watu wote wanataka kulindwa na Yesu. Nilindwe, lakini sikiza, vigezo na masharti kuzingatiwa. Nje na vigezo na masharti, you cannot have God. Hauwezi ukawa na Mungu ndani yako. Mungu hawezi kukaa ndani yako. Kama tunaenda kwa waganga, wanatupa masharti ya kwamba dawa hii tembea usigeuke nyuma, na tunafuata. Masharti ya Mungu yamekuwa magumu. Na watu wanaoenda kwa waganga ni watumwa kweli. Yaani unaenda geuka usiangalie nyuma. Halafu unakuta bwana baba mzima na ndevu zake, watoto wanamuita baba, na lenyewe linaenda tu bila kuangalia nyuma, limekuwa litumwa la mganga. Yuko Yesu aliyetuhamisha kutoka katika ufalme wa giza, ametuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naeleza nilipokuwa Dar es Salaam, nilikuwa naona hawa watu, anatoka Mbagala anaenda Kawe, ana kasadaka kake ka kutoa kanisani na kanauli ka kumrudisha. Anapofika kule na kuambia injili za pokea ni nyingi, pokea mume bora. Mtu mwenyewe ni kahaba, ana uzinzi mpaka mwili wenyewe umenuka uzinzi. Hasa pokea mume bora, atoke wapi na uzinzi wako? Umezini mpaka juu ya bati hadi popo wanakujua. We kazi yako ni kuinama inuka, kuinama inuka. Ni kijana gani ambaye hajatoka na wewe hapa Kangoma? Na ni mume wa mtu, uko hapa mke wa mtu, unatoka nje ya ndoa yako. Halafu mwanadini, Jumapili tukaungame kipaimara. Acha uhuni, acha uhuni, unapoteza muda tu. Yaani bora kadange sawa sawa, ili ukienda jehanamu uende kwa kweli, sio kumdanganya Mungu. Nisikize, hata kama mchungaji wako hajui, yuko anayeona Yesu wa Nazareti, ana kumbukumbu za matukio yote unayofanya. Watu wamefanya uzinzi mpaka wananuka uzinzi, mchungaji. Yaani unakuta mama matiti yameshakuwa kama ndala, ili asimame mpaka apige push up ndio yanasimama. Yaani majamaa ameshanyonya mpaka ukoko. Unaudhalilisha mwili wako mama. Jamani, walio ndani ya Yesu wana raha. Mwili wao haupapaswi papaswi ovo ovo. Huyo mume wa kwanza ni Yesu. Yeye ndiye anayetumiliki. Yeye ndiye mume bora. Sisi kuzini kwetu ni mwiko. Uasherati kwetu ni mwiko. Kupigana mabusu pembeni ni mwiko. Tunapigana busu na Yesu kwanza. Yeye ndiye mume wetu. Yeye ndiye nguvu zetu. Yeye ndiye uhai wetu. Waone vijana wanavyohangaika, wanadhani ni fashion. Hata hawa wanaoimba kwaya ni wazinzi watupu, wasiwadanganye. Wanawadanganya na vistepu, wanaluka na vistepu. Angalia suruali zao zilivyowakamata. Angalia walivyonyoa kama majogoo. Nenda kalichunguze jogoo.
Likija jogoo hapa utabaini ya kwamba kuna kamsonde kako hapa, lakini huku lijogoo ni kipara. Huyo mimi namuita Diamond jogoo, kwa sababu si Diamond naye amenyoa hivyo. Sina Alikiba na Aslay amenyoa hivyo. Alafu mtu yuko kanisani, baba yetu wa mbinguni, labda baba yako aliyekuzaa. Baba yangu wa mbinguni ana masharti wewe, anautaka utakatifu, anataka uwe sawa, anataka usifanane na Diamond, anataka ufanane na yeye. Sema amina, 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 amina. Ay, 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 ay. Watu wa Mungu wanafanana na Mungu, hawafanani na Diamond. Watu wa Mungu hawafanani na manabii wao, wanafanana na Yesu. Nisikize, hatumfuati Baraka wala Kagaruki, tunamfuata Yesu wa Nazareti. Yeye ndiye mfano wetu, yeye ndiye mfano wetu. Nisikizeni vijana, acheni uhuni. Kama mnamtaka Yesu wa kweli, acheni uhuni. Nisikizeni mabinti wangu. Ndio maana hata sasa binti ana miaka 14, lakini mwangalie ni kama ananyonyesha. Yaani leo kuwatafuta mabinti lijali mabikra hawapo. Mabinti wamesha toboka toboka nyuma mbele, wametoboka. Ameshalala na Juma na Hasani na Idi na nani, alafu anataka ndoa yake iwe salama. Ndio maana watu hawa waliodanga sana hawadumu kwenye ndoa, lazima achepuke tu, akamtafuta Hasani anayemlizisha. Halafu mambo haya yako makanisani, watu wanatudanganya wanasali, wanatudanganya wana mpango wa kwenda mbinguni, lakini nisikize, hakuna mbingu ya watu kama hao. Alafu ndo utawakuta wanaimba kwaya na limchungaji lipo tu limesimama hivi, anajua kabisa binti amezini, halafu anasema ah jamani, ah jamani, ah jamani, akiondoka sadaka zitapungua, akiondoka nitakula nini? Nisikize mchungaji mpumbavu wewe, umeitwa na Mungu, umeitwa na mwanadamu. Aliyekuita ni nani? Uliambiwa washirika watakulisha? Wale watu walipomfuata Yesu baada ya kusikia injili kama hii, wakamuuliza Yesu, tufanye nini? Wakamwambia hivi, toshekeni na mishahara yenu, rizikeni na kile mnachokipata, maana shina la mabaya ya kila namna ni kupenda nini? Fedha. Wachungaji wanashindana na magari, wanashindana wamiliki mahelikopta, wanashindana wamiliki mapikipiki, wameiacha kuhubiri kweli ya Bwana. Ndio maana kanisa halipo, na ndio maana na mimi ninayanena haya ili kutengeneza kanisa la Bwana. Kanisa la Bwana ni moja duniani. Yesu hatakuja kuchukua TAG, Yesu hatakuja kuchukua CAG, Yesu hatakuja kuchukua Uzima na Ushindi, atakuja kuchukua watakatifu waliotengwa na dunia, waliotengwa na dhambi. Njoo nionyeshe kwa maandiko Yesu alikuwa mwanadini gani? Alitangaza dini gani? Alipalilia dini yake kuliko kuyasema mapenzi ya baba yake. Anasema chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi ya baba yangu aliyenipeleka. Anasema nimeleta neema na kweli. Watu wanakumbatia dini, wanakumbatia dhehebu. Tunawaambia Yesu anaweza, wanasema Yesu gani hatumjui. Nisikize, ukatae usikatae, Yesu anaweza. Upinge usipinge, Yesu anaweza. Usipomwamini utajikuta jehanamu ya moto. Yaani hili neno halitanguki, hata unipige mawe, hata unisagie kunguni. Lakini nasema hivi, usipomwamini Yesu, jehanamu inakuita. Na ukimwamini Yesu bado una maisha ya janja janja, jehanamu inakuita. Yesu anawatafuta watu kamili, wokovu kamili. Sio wokovu una Yesu leo unadanga huku, una Yesu leo una kamchepuko huku, una Yesu leo una uchawi unao, una Yesu leo una ugoro unao, una Yesu leo Simba Yanga unazo. Simba na Yanga haziingii mbinguni, na Yesu sio mshabiki wa Simba na Yanga. Watu wanajifariji, wanathamini Simba na Yanga kuliko hata ibada. Mchungaji, watu wametoa sadaka za mwaka za kuangalia Simba na Yanga. Yani amepeleka, amepiga hesabu, akamkabidhi yule anayeangalia anayeonyesha mipira, akasema hii ni sadaka yangu ya mwaka. Yani mimi mpira ukiwepo yeye anaingia tu, alishagalipa hela, ila hajawahi lipa sadaka ya mwaka kanisani. Alafu tunaenda mbinguni. Mbinguni ya nani? Wewe tuambie, ni nani Mungu wako kati ya mpira na Yesu? Kwa sababu chochote unachokipenda kuliko Mungu, hicho ni dhambi. Maandiko yanasemaje? Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo, kwa nguvu, akili zako, mali zako, ufahamu wako. Mke wako naye mpende nani? Watoto wako. Anasema tupende mipira kwanza. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa nani?
Kwanza. Ina maana kipaumbele chetu sio Simba na Yanga, kipaumbele chetu ni ufalme. Dakika 90 macho kodo, hapepesi jicho. Rafiki yake wa mbele akimkinga anakasirika, toka bwana. Lakini kanisani mahubiri yanaanza, udelele ameshadondosha mate pu, amelala. Kwenye mpira halali, kanisani analala. Mimi ninakuuliza tu swali, ni nani Mungu wako? Masaa mawili unabishana, tunashinda, hamshindi, tunashinda, hamshindi. Nakwambia tunashinda mpaka mnakabana, nasema tunashinda. Biblia inasema yaepuke mashindano ya maneno yasiyo na maana. Sisi tunashindana kuilinda imani. Biblia inasema tuishindanie imani tuliyokabidhiwa mara moja tu. Mashindano yako yetu yako kwa Yesu peke yake. Tutamlinda yeye, tuko tayari kufa kwa ajili yake. Hata usiseme vipi, hatutamuacha. Ukitaka kujua ya kwamba mpira ni roho, ni ngumu sana kuacha. Ndio maana umejaribu kuacha umeshindwa. Hata Yanga iliposhindwa mara 10 unaumia, ukasema ninaacha kushabikia. Hata mwaka huu umerudi kushabikia. Kwa sababu ile ni roho inakuvuta. Unajua mpira nao ni dini kama ilivyo dini nyingine. Kwa sababu uwanjani kuna kocha, kanisani kuna mchungaji. Uwanjani kuna mashabiki, kanisani kuna washirika. Kanisani kuna sadaka, uwanjani kuna viingilio. Si ni ibada hiyo? Kuna Mungu tunamwabudu. Je, mimi nikuulize swali, mshabiki wa mpira. Hivi Simba na Yanga inapocheza, Mungu anakuwa upande gani? Yeye anakuwa Simba au Yanga? Naomba nijibu swali wewe shabiki. Hivi umejificha wewe? Nijibu tu ili twende pamoja kwamba leo kama ni Mtibwa na Namungo wanacheza, Mungu anakuwa upande gani? Kama unaweza kunijibu basi tuhalalishe mpira, ni kweli. Lakini kama umeshindwa, fahamu nachokishabikia sicho. Watu maombi hamna. Hawana dakika 90 za maombi. Ukiwapeleka hawa vijana hawa unaowaona hawa wenye dini hawa, wape dakika 10 za kuomba, na kwambia dakika moja ni nyingi. Hana maneno ya kusema. Yaani mtu ana uwezo wa kukupangia kikosi cha Yanga cha mwaka, ila mwambie nitajie vitabu vya Agano Jipya, hajui. Ukimpa Biblia nitafutie Yohana Mtakatifu iko wapi, na kwambia anarudi huku Agano la Kale anaitafuta Yohana, hajui iko wapi. Katoto kadogo ka hapa kanamjua Mayele ni nani, ila kaulize Yesu ni nani, hakamjui. Ndo watoto wa wazee wa kanisa hawa, watoto wa wachungaji, watoto wa mashehe, watoto wa mapadri, watoto wa wenye dini hawa. Alafu kwa nini shetani asitumilike? Hata kama unasali ukiwa na mambo hayo, nataka nikwambie shetani hauwezi ukamkwepa, atakumiliki tu. Ndio maana kuna mambo haujayaweza kwa sababu una vitu vya kwake, unamtumikia bila kujua. Nisikize, matatizo mengi yanaondoka kama tukiondoa vitu vya shetani. Kuna mambo hayatoki kwa kufunga na kuomba. Wachungaji msijidanganye, wafundishani watu kweli, waache vitu wawe salama. Acha kuvaa makacha hayo, makacha ya mikononi yameandikwa Yanga. Acha kuvaa majezi hayo, yatakupeleka jehanamu mzima mzima. Ondoa hayo makava. Nimekuona una kava la Simba kwenye simu yako, ondoa kama kweli unampenda Yesu. Yesu atakapokuja hatatoa watu wenye vitu vya shetani, utabaki mzima mzima na dini yako. Biblia inasema atendaye dhambi ni wa shetani. Atendaye dhambi ni wa nini? Na mambo hayo ninayokueleza ni mambo ya shetani. Kwa hiyo ni dhambi, usipoyaacha wewe ni wa shetani. Ndugu zangu, tunapomwamini Yesu tunahamishwa, hatushabiki vitu vya shetani. Vitu hivyo vinakuwa ni adui kwetu. Biblia inasema ikiwa mtu amekuwa ndani ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Alikuwa mshabiki wa Simba, anakuwa mshabiki wa Yesu. Alikuwa anacheza kwa shetani, sasa anacheza kwa Yesu. Alikuwa anaruka anadanga, sasa anaenda na Yesu, anadanga na Yesu. Amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamefanya nini? Yamepita. Yaani omba uwezavyo, funga ufungavyo, lakini kama bado una michanganyo, uzinzi kidogo, uasherati kidogo, kunywa kidogo usilewe. Hivi unaweza ukanywa kidogo usilewe? Eti mlevi ni mlevi tu, Hawe mlevi anakunywa kizibo au chupa 10. Walevi ni walevi. Na ngoja niwaonye vijana. Dalili nyingine ya ulevi ni vijana au watu wanaokunywa energy drink. Nisikilizeni, energy drink sio kinywaji cha waenda mbinguni. Ukitaka kuamini ni hatari, wamekwambia usinywe zaidi ya 5. Kuna mchungaji hapa anakunywa energy drink, alafu yupo ananiangalia tu hivi. Unaongeza nguvu gani? Jamani, tulio na Yesu hatutafuti mizizi kuongeza nguvu. Yesu ametupa nguvu, yeye ndiyo nguvu. Anapokuwa ndani yetu tuna nguvu. Energy drink kuongezea nguvu za kuzini, sio za kuwalaza mabinti vichakani wanapanua miguu juu. Mabinti hao wana stori ndefu, wana alama za miba huku, wamelazwa mno. Nenda kaangalia migongo yao, wana siri kubwa. Migomba inawajua, maharage yanawajua, ndizi zinawajua, na ni shahidi siku ya mwisho zitasema. Walikuja hapa saa 3 wakajifanya siwaoni, lakini mimi nilikuwa nimesimama ninajitikisa tu hivi, ndizi inaongea. Biblia inasema yale yanayotendeka sirini yatafunuliwa wazi mbele za Bwana siku ile, yatafunuliwa wazi. Na bahati mbaya siku ya mwisho atakuwepo Trump, atakuwepo Xi Jinping, atakuwepo Putin, atakuwepo Rais Samia, watakuwepo mashehe Wahindi wote watakuwepo. Tunakuona unaenda kichochoroni, unafunua chupi yako iliyotoboka mbele, unaenda muhuni mkubwa wewe. Tutakuona. Kanisa la sasa limechanganyikiwa. Unakuta mchungaji ameachana na mke wake, eti ameenda kuoa mshirika. Ukiona mchungaji ameacha mshirika, ameacha mke, ameenda kuoa mshirika, nataka nikwambie walianza uzinzi zamani, ndiyo maana akamuoa. Ina maana ibada zilikuwa zinaendelea, wana mahusiano. Kwa sababu huwezi ukaachana na mke wako leo ukapata mtu wa kumuoa. Kuna uhuni mwingi madhabahuni unafanyika. Nao wachungaji wana hivi vyumba, mnaenda kuwaona, mnaenda kuungama huko, ndo watu wanaenda kuinamishwa. Haraka haraka, dakika 5 si nyingi, anavaa mpira, amerivaa kondom lisoksi, kazi inaendelea. Na kabinti kametunza siri mpaka leo akajasema. Baba yake wa kiroho alikalawiti, kabinti kenyewe kalikuwa maskini ya Mungu bado kachanga. Tuache uzinzi makanisani. Kama tunamtaka Yesu, tuwe safi. Bwana Yesu asifiwe. Atendaye dhambi ni wa nani? Shetani alitenda dhambi tangu mwanzo. Huyu shetani, yani yeye hana kitu kingine zaidi ya dhambi. Anachokijua ni kusema uongo, anachokijua ni dhambi. Shetani hajawahi sema kweli. Hajawahi sema kweli. Na ninajua vijana wana lugha nyingi sana za kuwakamata wabinti. Anakuambia nakupenda. Sasa kuthibitisha nakupenda. Sasa mimi sitaki kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Hebu twende nikaonje kidogo ili ninapooa ninajua ninaoa nini. Maana unaweza ukaoa maji bwana. Na binti mwenyewe anasema ni kweli, ni kweli, twende, twende. Likondoo linajipeleka machinjioni. Vijana wana lugha sana za kumkamata binti. Na kijana akishamaliza anamuona takataka. Alafu anakuwa anatembea barabarani anadunda, anawaambia washikaji zake, oye mshikaji, unakaona kale binti nimeshapiga. Jamani, mambo haya yanamchukiza Bwana kabisa, na Bwana anakasirika. Na nataka nikwambie, siku si nyingi dunia hii unayoiona inakwenda kufumuliwa. Yesu anarudi, hatavumilia haya mambo. Ushoga uko nje nje. Wanandoa leo ni siri zao jamani, wanandoa, ngoja nizungumze na ninyi. Mnafanya mambo ya uchafu. Wanandoa mmeacha matumizi ya halali, sasa hivi mnafanya matumizi yasiyo ya halali. Wanandoa sasa hivi wanatumia mpaka shimo la haja kubwa. Yaani hatosheki na kile Mungu alichokiumba, anamwambia mama geuka na huku. Yapo mambo haya wamama wanayo. Ndio maana wachungaji nao wamelogwa. Akija mishonari mzungu wanakubali fedha zake wamjengee kanisa. Wakishamjengea kanisa, ukishatumia zile fedha hautakwepa ushoga. Ana uwezo wa kuja kukuambia lolote, ameisha kununua, utafanya. Mambo yameharibika, mashoga wako Dar es Salaam. Yaani unakuta kijana kabisa analembua, kijana unayemjua. Hebu fikiria mama, unabeba mimba, unazaa shoga, mtoto anakuwa shoga. Tumezaa watoto, ndio maana mama waombee sana watoto wako. Dunia imeharibika. Hata huko mashuleni mambo wanayoyafanya ni ya ajabu.
Mimi ni mwalimu nakwambia, najua tunakutana na kesi ngumu sana za watoto. Yaani leo mtoto kutoa mimba ni kitu cha kawaida. Mtoto wa form 1 anatoa mimba, iliingiaje ujui? Na mabodaboda siku hizi wanaongoza kutuharibia watoto. Mabodaboda ni hatari sana. Bodaboda, kama kuna bodaboda yuko hapa, lazima roho ya uzinzi inamnyemelea. Akishabeba tu mwanamke amekaa, kwanza utaona mkao wake, atajisogeza nyuma ili amkaribie yule mwanamke. Na akigundua ya kwamba mwanamke ni mlaini na laini, anamwambia oya mshikaji, oya nishike basi hata huku ili twende vizuri usianguke. Wana lugha za kiuni za kutafuta mapenzi hawa. Yaani furaha yake ni matiti ya mwanamke yagusane na yeye. Na bahati mbaya matiti ya mwanamke akigusana na mwanaume, kijana yuko hoi. Unaona anaendesha bodaboda, amesharowana zamani. Ndio maana tunakataza mavazi ya kikahaba makanisani. Mavazi yoyote ambayo yanaonyesha matiti yako mwanamke usiyavae. Kijana akishaona tu matiti yale, yani hata mchungaji misa haziendi, wahubiri hawahubiri, akishaona mchirizi tu tuombe, ameshachanganyikiwa. Mwenyezi, unashangaa padri kuna nini? Ameona kitu kigeni. Wewe mwanamke umeumbwa tofauti mwenzetu. Mwanaume ngozi yake ni kama ya mamba, lakini wewe tukikushika hivi kuna kitu tunahisi. Ndio maana makanisani siku hizi mchungaji, hebu sogea, epukeni sana salamu hizi. Salamu za kusalimiana, unang'ang'ania mkono wa binti na kwambia watafanya hivi, habari za nyumbani. Kumbe anashika ili apate hisia kwa binti. Habari zamani watu tulikuwa tunasalimiana hivi hivi, lakini siku hizi ni hivi. Na sasa hivi unakuta mpaka kijana anamkumbatia binti hivi hivi. Sasa uko nyumbani, mtumishi wa Bwana. Kuna utumishi wa Bwana hapo? Wakishatoka hapo kuna utumishi wa Bwana? Yaani wakishatoka hapo ni kwenda tu kutuma SMS, umefika nyumbani salama? Nimefika salama, tunamshukuru Mungu umefika salama. Sasa yani kwa kweli unaendelea vizuri? Naendelea vizuri. Mambo yanaendelea, wanajikuta wamezini kwa jinsi hiyo. Yesu asifiwe sana. Wamama, epukeni mavazi yoyote ambayo yanaacha nguo zenu wazi. Mama, ficha maungo yako. Kuna kitu kinaitwa sehemu za siri. Jamani, sehemu za siri zinatakiwa kufichwa, sio kuonekana hadharani. Na sehemu za siri zinaanzia magotini mpaka shingoni. Wanakwaya wanavaa visketi vifupi, michirizi ya mapaja inaonekana, na kijana akishaona paja hoi, mapaja yenyewe hamna, ni kama spoku, alafu anayaandika hadharani. Ukiangalia miguu yenyewe ya yule dada ina mitego mpaka mitego ya kuvulia samaki, halafu bado anaianika hadharani. Mwili wako mwanamke ni siri, jisitiri, umeangusha wengi. Ndio maana shetani amewadanganya. Unakuta dada ana umbo, anavaa gauni refu ndio, lakini nakwambia limembana. Chupi yake ya ndani tunajua imeanzia hapa, imeishia hapa. Utauepuka uzinzi wewe? Bwana Yesu asifiwe. Ninawaeleza watu wa Mungu, kama mnamtaka Yesu, achaneni na mambo haya. Wamama, achaneni na mapambo. Wamama, achaneni na mawigi. Wamama, acheni mambo hayo ya kusuka. Wamama, hivyo vitu ni vya shetani. Wamama, ukivaa wigi lazima pepo litakuvaa tu. Ndio maana fuatilia, jinsia inayoongoza kuanguka mapepo ni wanawake. Kwa sababu gani? Wana vitu vya shetani. Nilikutana mama mchungaji mmoja, nikamwambia mama, acha kuvaa mawigi mama mchungaji. Akasema sisi tuna mamlaka, nina mamlaka ya Yesu, nimetakasa. Nikamhurumia mama mchungaji, nikamwambia mama mchungaji hivi, cha shetani hauwezi ukakitakasa. Ngoja nikupe kauli moja. Ni nani hapa ambaye anaweza akatakasa mavi yake akala? Nani ambaye anaweza akajisaidia alafu akayaombea, Baba kwa jina la Yesu ninayatakasa mavi haya, alafu akaanza kumega akala? Mavi ni mavi, hayawezi yakabadilika. Cha shetani ni cha shetani, hakiwezi kikabadilika. Simama mahali ulipo, tumshukuru Mungu. Tutaendelea kesho kama Bwana anavyotupa neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua umesikia injili hii, mtu wa Mungu. Lakini nataka nikwambie kama nilivyokuambia, yako mambo yanakutesa, Yanakusumbua kwa sababu kuna vitu bado, kuna maisha bado unayaishi, maisha ambayo sio ya mapenzi ya Mungu kabisa, maisha ya michanganyo, maisha ya kufuata dunia, maisha ya kuiga mambo ya dunia. Biblia inasema katika Yakobo 4:4, anasema hamjui ya kwamba aliye rafiki wa dunia ni adui wa Mungu? Ukifuata dunia, mtu wa Mungu, umekwisha. Ukifuata fashion za dunia, mtu wa Mungu, umeangamia. Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako hawa. Ninakushukuru kwa ajili ya jioni njema leo. Asante kwa maana umetusaidia, e Bwana. Umezungumza na watu hawa wa Kangoma Mkihanga. Ninajua kuna mwanamke amesikia. Ninajua kuna mwanaume amesikia. Ninajua e Mungu Yesu Kristo wa Nazareti, wako ambao wamejuta kwa sababu ya yale walioyafanya. Ninaomba rehema juu yao e Kristo. Ninaomba badiliko ndani yao, mfalme wa uzima. Yamkini kuna watu walikuwa wanajivunia dini, wanajivunia dhehebu, wanajivunia uzee wa kanisa ama utumishi wa namna yoyote, lakini leo wameisikia kweli yako. Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba neema yako ya ajabu iweze kuwa juu yao kwa jina la Yesu. Ninajua shetani alipata nguvu ya kuwamiliki kwa sababu alikuwa bado na maisha ya shetani ndani yao. Kwa mamlaka ya nguvu ya jina la Yesu, nami ninaomba neema ya wokovu hata kwa watu wa Kangoma Mkihanga. Ninaomba neema ya wokovu hata kwa ajili ya watumishi wako wote walioko mahali hapa. Zaidi Bwana, ninampinga shetani na kazi zake, yule shetani anayemiliki maisha yao, yule shetani anayewatumikisha kwa namna moja ama nyingine. Ninaituma nguvu yako ya ajabu ipate kuwaokoa kwa jina la Yesu. Ninaharibu kila ajenda za kuzimu, ninaharibu kila mipango ya kuzimu, ninaharibu kila hila za adui. Ninanena kinyume cha wachawi, ninanena kinyume cha machifu, ninanena kinyume cha waganga. Ninajua yako matambiko, yako mazindiko, iko misukule. Wengine wameibiwa akili, wameibiwa fahamu, wengine wameibiwa viungo vya uzazi. Ninatamka moto na kurejeshwa. Wengine wamefungwa, e Bwana, ulimwengu wa roho, ninawafungua kwa mamlaka ya kimbingu, ninawafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatuma moto katika majumba yao, ninatuma moto katika kazi zao, ninatuma moto katika mioyo yao. E Yesu Kristo wa Nazareti, ninaamuru kwa nguvu ya damu yako, na ninasema na machifu wa mji huu na waganga wa mji huu na wachawi wa mji huu ya kwamba tangu leo hawatamiliki maisha ya watoto wa Bwana. Tangu leo hawatatesa watoto wa Bwana. Ninaituma nguvu ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti ipate kutenda kazi. Wako wagonjwa wengine, Bwana waguse. Wako wengine wanakuhitaji katika ndoa zao, Yesu Kristo wasaidie. Zaidi ya yote ukawape neema katika ufalme wako. Ninakushukuru Mungu, ninakuinua maana hata sasa umefanya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sema amen. Sema tena amen. Barikiwa na Yesu.